Bismillahi rahmani rahim. Watanzania wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yaqulu almaula subhanahu wa ta'ala fi kitabihi almajid, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Sadaqa Allahu alaliyu alazim. Taban, matembezi haya ya amani mnayoyaona yanayotembea katika barabara za Dar es Salaam, yaliyogubikwa ni furaha na ucheshi, ni ishara ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume huyu ambaye ana mengi yanayotufanya tuweze kumsherehekea, mtume huyu ambaye ana mengi yanayosababisha kuweza kumwenzi na kutoka barabarani kwa matembezi ya amani kama haya. Na katika hayo makubwa ambayo leo dunia inayahitajia, lakini na Tanzania yetu inayahitajia, ni haya maneno ya Mungu anayosema ndani ya Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatuja kutuma isipokuwa uwe ni rehma kwa viumbe. Nadhania kama kuna somo kubwa la kusomeshwa walimwengu, la kukumbushwa walimwengu, la kukumbushwa Watanzania ni funzo hili la Mtume la huruma, funzo la kuhurumiana kwenye kipindi ambacho huruma imetawanyika, kwenye kipindi ambacho huruma imetoweka, upendo haupo katika jamii yetu. Matembezi haya ya amani, furaha hii ya kumsherehekea Mtume ni kujaribu kuamsha na kufunza hisia za amani, upendo, huruma iweze kuendelea katika jamii yetu na katika ulimwengu wetu. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu mno katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali ni funzo la umoja, wa'tasimu bihablillahi jamia, umoja na mshikamano kati ya Waislamu wote pamoja na tofauti zao za madhehebu na fikra, lakini Mtume Muhammad ambaye tunasherehekea mazazi yake, yeye kwa kweli anatukusanya sote. Matembezi haya na maulidi haya ni ishara ya kuboresha umoja wetu kati ya safu zetu za Waislamu. Lakini vile vile Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ali katika mafunzo yake makubwa ni hubbul watan, akatamka wazi wazi akisema hubbul watan minal iman, kupenda nchi yako ni katika imani. Naamini kipindi ambacho tunapita hivi leo, kipindi ambacho tupo, moja katika funzo muhimu la kufunzwa katika mitaa yetu, kufunzwa watoto wetu, ni funzo la watu kupenda nchi yao, ni funzo la watu kupenda mji wao, ni funzo la watu kuhakikisha nchi yao wanaipenda. Na watu siku zote wanapokuwa na sifa ya uzalendo na sifa ya kupenda nchi yao, hawatokubali aina yoyote ya mizozo izuke, aina yoyote ya kusutana kuzuke, aina yoyote ya uvunjifu wa utulivu waliokuwa nao. Lakini jambo la mwisho na muhimu ni jambo la amani, ambapo Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni nabiyu la amni, ni nabiyu salam, ni mtume wa amani, na dini yake ni dini ya amani, na alichokifunza ni amani. Matembezi haya mnayoyaona na maulidi haya kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ni kuifunza dunia, ni kuwafunza na kuwakumbusha Watanzania jambo muhimu la kuenzi amani, jambo muhimu la kuenzi mshikamano wao, jambo muhimu la kuenzi utulivu wao, hususan kwenye kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi, kwenye kipindi ambacho tunaelekea kuchagua viongozi wetu. Ni kipindi muhimu mno kinachohitajika funzo la amani, funzo la utulivu, funzo la kupenda nchi yetu, funzo la kuenzi nchi yetu, la kufunzwa katika jamii tuliyokuwa nayo. Na uchaguzi huu tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa baraka ya mazazi ya Mtume Muhammad, upite uwe ni uchaguzi wa amani, usiwe ni uchaguzi wa aina yoyote ya uvunjifu wa amani, uwe ni uchaguzi mtulivu uliogubikwa ni mambo matatu muhimu: uliogubikwa ni haki, uliogubikwa ni amani, uliogubikwa ni demokrasia. Na kiongozi wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan na wale wote wanaomsaidia, kwa baraka ya mazazi ya Mtume, Mwenyezi Mungu mpe nguvu, Mwenyezi Mungu mlinde yeye na wale wote wanaomsaidia, ambao lau si wao leo tusingetoka kwa amani na kwa kujimwagamwaga barabarani kama tulivyokuwa. Maulidi njema Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu hizi kama ilivyotangulia maelezo ni za mshikamano, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye maneno matukufu alipewa mambo matatu atuletee binadamu, sio Waislamu, no, binadamu. Aliambiwa kitu cha kwanza, wayuzakihim, watakase, wajue matatizo yao yako wapi. Kisha wayuallimuhumul kitaba, kisha wawe na elimu. Wanadamu hawawezi kuishi maisha ya salama kama itakuwa ni wajinga. Wanadamu watakufa vifo vya ajabu kama hawatokuwa madaktari. Wanadamu watapata matatizo kama hawatokuwa na ufumbuzi. Kisha wayuallimul kitaba wal hikma, kisha wawe na maneno mazuri. Hikma ni maneno mazuri. Kwa hiyo katika funzo kubwa tunalolichukua leo katika matembezi haya ni kila mmoja awe ana maneno mazuri kwa mwenzie. Kila mmoja asisahau kwamba yeye anaweza kumdhuru mwenzie kwa jambo lile au jengine. Kwa hiyo tunashukuru sisi alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu kutupa ardhi hii ya Tanzania takatifu, ardhi hii ya amani, ardhi hii ya mshikamano. Salamu zetu ziende kwa rais wetu, tunamshukuru alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ampe afya njema na wale wote wanaoshirikiana nao. Ahsantum, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.